Roho ya kukataliwa, ninakupandika roho ya huyo mtu na aje kwa jina la Yesu. Ni kama kuna majibu yananitesa, ni majibu ambayo Mungu anasema ndio, lakini mwanadamu anasema hapana. Mungu anasema ni mke wa mtu, mwanadamu anasema hataolewa, mwanadamu anasema hatatokea. Nasema kwa mamlaka iliyo nayo, tarehe ya leo, mwakani, mwezi kama huu, tumkute anamshangilia Yesu kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mchungaji, mshike mtoto wako, shika ule mkono, mwambie nakukabidhi ndoa yako
Nakukabidhi ndoa yako iliyoibiwa, iliyochukuliwa, wanaozunguka na wamwachie aje nyumbani.
iliyoibiwa, iliyochukuliwa, wanaozunguka na mume wako wamwachie aje nyumbani. Kanisa lingempigia Bwana makofi kabisa. Mchungaji, huyu dada ana muda mrefu kanisa?
Hapana.
Ana muda mrefu? Alicheleweshwa hata kuja kanisani huyu, lakini majibu yake alitakiwa ayapate siku nyingi, ila kwa kuwa umefika hapa, umefika hapa, umefika, lazima ishara na maajabu ziambatane na mtu huyo, ili watu wajue kwa Yesu inawezekana katika jina la Yesu.
Yes.
Mwambie mchungaji anaona mume. Hebu mwambie tena, mchungaji anaona mume, ila watu wanamuona dada. Sikia, shati na viatu vile ni blanketi la mahari, alafu akivipokea utavileta kwa wazazi wako, hivyo vitu watapeleka mara moja, kwa sababu Mungu anakuona wewe ni mke wa mtu. Adui anakufanya uwe peke yako, lakini Mungu anasema heri wawili. Come on. Sema imekuwa.
Imekuwa.
Utamtafuta baba yako, utamletea hivyo vitu, mvalishe, ili Mungu aruhusu kwako vitokee. Imekuwa kwako. Nenda kaketi. Makofi kwa Yesu Kristo. Baba, nimefika mwisho. Ile mama alianguka hapo, yuko hapa tena naombea watoto. Shika ile kopo. Kuna watu walitoa sadaka akabarikiwa hapo. Shika ile kopo. Unajua mtoto wako atabadilikia hapo kama umeshika hivyo. Anageuka. Anageuka na atakufaa sana unajua. Na sasa hivi tunapozungumza hata kutesa wala atakusumbua. Atasoma, atastawi na ataketi nyumbani kwa jina la Yesu Kristo. Hilo kopo linaloshika sadaka za wengi na wanaofunguliwa wanapitiaga hapo, na yeye amepitia kwenye sadaka ile, kwenye ile tanuru linaloosha watu. Bwana kama alivyokamata, naita mbingu imkamate kama alivyokamata. Ninamuita mumewe, naita watoto wake, ninaita familia yote, popote hajazaliwa kwa mateso, hajazaliwa ateseke. Ninaamuru leo roho ya matumaini irudie kwake. Kanisa zima lipige Bwana makofi, maana kazi yake imekwisha na Bwana amekamilisha katika jina la Yesu. Mwambie akaketi. Tusimame watu wote katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Sema majina mara moja. Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Kila mtu anyoshe mkono, sema Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ni ya kwangu.
Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ni ya kwangu.
Nitakuwa na faida, nitatoka na wingu litakalonifundisha namna kupata faida.
Nitakuwa na faida, nitatoka na wingu litakalonifundisha namna ya kupata faida.
Naiteka wiki nzima, nitauza, nitahesabu faida, sitakuwa na hasara, bali nitaitwa mbarikiwa.
Naiteka wiki nzima, nitauza, nitahesabu faida, sitakuwa na hasara, bali nitaitwa kuanzia sasa napokea wingu la mafanikio.
Kuanzia sasa napokea wingu la mafanikio. Baba yetu na Mungu wetu, nyanyua mkono juu.
Yes.
Tunalibariki jina lako majira haya.
Yes,
Tunaita baraka za watu wote hapa Bwana.
Ndio Bwana.
Tunaita neema kubwa kwa ajili yao.
Ndio Bwana.
Tunaita utajiri kwa ajili yao. Tunaita mali kwa ajili yao.
Yes.
Tunaita utajiri kwa ajili Mafanikio kama ile mama anavyoonekana na mume, alafu adui amemzuia.
Kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Bwana, kuna watu wanaonekana wafanya biashara alafu amezuiwa.
Yes Lord.
Bwana, ninapigana na hivyo vita, napigana na malango yao kwa jina la Yesu.
Yes Lord. Yes. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Piga kelele, sema Yesu, Yesu, leo, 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 leo.
Yesu. Yesu. Leo. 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 Leo.
Ita, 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 onyesha hasira, ita leo, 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 leo.
Leo. Leo. Leo. Leo. Leo.
Kuna faida inakuja, kuna faida imezuiwa, kuna majibu yamezuiwa kwa jina la Yesu.
Leo. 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 Leo.
Bwana anawaelekeza mafanikio, Bwana anawaelekeza majibu, Yesu anawaelekeza matokeo ya huyo Yesu aliye naye kwa jina la Yesu.
Leo. Leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Leo. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kila umaskini, kila ufukara, kila roho za kuonewa, kila roho za kushambuliwa, ninazidhoofisha kwenye nguvu ya uchumi kwa jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Ninatangaza wafanyabiashara, ninatangaza majibu, natangaza matokeo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina kwa jina la Yesu.
Wiki ijayo hiyo ni ya faida, hiyo ni ya majibu, hiyo ni ya mafanikio.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Ndiyo Bwana. Wiki yote unaikabidhi mikononi mwako kwa jina la Yesu, inakuwa katika jina la Yesu.
Yes.
Wewe uliye shahidi mwaminifu, unaisikia maombi yetu Baba, tunalibariki jina lako, maana wewe ni mkuu sana na yote tuyawazayo. Tunalibariki jina lako Mungu mwenye nguvu zote, na imekuwa kwetu, imekuwa sawasawa na ulivyosema Bwana, nasi tumepokea kwa imani yale yote uliyoagiza Bwana.